Kama alivyosema mwenyekiti wa chama, huko miaka miwili ya nyuma mimi nilikuwa diwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si ndio? Na amesema wazi kwamba Mwakyembe alipokuwa diwani wa chama kile alikuwa haji, akipita hapa mnaona gari imepita imerudi. Sasa hivi niko chama tawala, na chama tawala tunaenda na kasi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Magufuli hataki madiwani wanaolala. Magufuli anataka tupige kazi usiku na mchana, ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero za wananchi, kero za wafanyabiashara. Na ndio maana leo nimekuja kwenu niwasikilize mna changamoto gani, si ndio jamani? Kwa hiyo yale malalamiko ambayo mlionayo leo ndo wakati wake wa mimi kuyachukua, kwa sababu mimi ndo kiungo cha wananchi wa Mtoni na serikali. Yaani vikao vya halmashauri kujadili Temeke Mtoni nzima na kwenda peke yangu, wewe uendi, mwenyekiti wa soko haendi. Sasa kama machangamoto zenu hatuzichukui, manake zinaishia hapa hapa. Anaweza akaja afisa biashara mkamwambia, lakini afisa biashara hawezi kuiongelea Mtoni. Yeye nani? Yeye ni mtumishi tu wa serikali. Anayeongelea Mtoni ni diwani wa kata ya Mtoni. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo muwe huru, fungukeni, ongeeni changamoto mbalimbali, toeni ushauri, kata yetu ya Mtoni iendaje, sawa, ili tuweze kuenda sawa. Ili soko ni soko la watu binafsi, lakini soko hili la watu binafsi lina wananchi, si ndio? Nyinyi ni wananchi, mnafanya biashara hapa. Hatuwezi tukaona choo kichafu tukasema tukakiangalia tu, haiwezekani. Ni lazima bwana afya akague, sio? Kwa sababu wewe ukipata kipindupindu maana tutaambukiza na wengine na wengine, mwisho wa siku itakuwa ni hatari. Tunaona pale mtu anafanya biashara, brother anafanya biashara ya utumbo pale, nzi wanaenda pale na nini. Sasa choo kama akijawa kisafi na hatujatoa ushauri, maana yake sisi watumishi wa serikali hatuna sababu ya kuwa kwenye eneo hili, si ndio jamani? Mtoni oye! Kwa ndugu zangu, huo ndio ujio wangu. Lakini la pili na la mwisho ambalo ni la msingi ni juu ya wale ndugu zangu mnaofanya biashara ile pembezoni na barabara. Pembezoni na barabara pale ni hatari. Sawa? Ni hatari kuliko kawaida. Ukienda kuangalia, nyinyi ni mashahidi. Hata usafi mnafanyaje? Mtaro mmeuziba. Yaani mtaro umepiga kibanda juu yake, yani kibanda kina mtoto wa kibanda kina mtoto wa kibanda mpaka barabarani. Ile ni hatari kwa afya yenu, lakini pia ni hatari kwa maisha yenu. Najua unaweza kuwa unasogea mbele, ukiona kule ndo unaonekana, watu wanakuona, lakini kumbuka kwamba hilo ni barabara. Kupishana barabara hiyo ni ndogo, ina mita 6 tu. Mita 6 manake hapo hapo magari, hapo hapo malori, hapo hapo wananchi. Kwa gari inaweza kakosa mtu ikaingia ikapiga kwenye kibanda. Sawa? Sasa gari kama itakuwa imevuka mtaro, tunaweza kusema huyu mwenye gari ana makosa, lakini kama kibanda kimeendelea kusogea barabarani, hiyo sio haki. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa mimi natoa ushauri. Ushauri huu ni wa bure tu. Wale wote vibanda vyao ambao vimezidi mtaro, naomba mvirekebishe. Sawa mwenyekiti? Vibanda vyote ambavyo vimezidi mtaro virekebishwe ili mtaro uwe wazi, tuweze kufanya usafi. Sio hata wewe mwenyewe unayefanya biashara unafanyaje usafi ikiwa mtaro umeufunika? Yaani hata hapa nikitoa mfano, tukitoka hapa na nyinyi tutaenda pale mbele, mtaona tukifungua ule mtaro chini utaona kuna uchafu, kwa sababu huwezi kufanya usafi mtaro umeufunika. Sawa. Lakini la pili ni afya. Ukigongwa na gari sasa hivi watoto wanakutegemea, mke anakutegemea, mama anakutegemea, huko barabarani ni hatari, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba hayo ni ushauri wangu kwenu. Ni lini mtafanya na waachia nyinyi, ila nachowashauri ni lazima wale waliozidi kwenye mtaro wafanye nini? Waondoe. Sawa.
Bomba la maji ile pale.
Okay.
Hili imekatisha barabara hii. Hili bomba hilo.
Sasa nilichokuwa nakiongea ni hiki hapa. Hiki. Umeona mtaro hii kibanda kile distance yake hiyo.
Distance yake ni
Sasa hii hapa hivi vimezidi barabarani. Sawa? Na kuzidi barabarani huku ni hatari. Hatari tu sio kwa mfanyabiashara.
Sawa, hata mnunuzi wako, mnunuzi akija lazima asimame hapo, na akisimama hapo hiyo ni barabara, sio? Kwa hiyo ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu na niwaombe tu tufanye iwezekanavyo hivi vibanda vya mbele ambavyo viko barabarani virudi nyuma. Ninaamini kama sijakosea, mwenye kibanda hiki ndo mwenye kibanda hiki hapa, sawa. Kwa hiyo mimi nawapa muda usiopungua mwezi mmoja, sio mpaka miwili, ili mseti vizuri, sawa sawa, taratibu kabisa, wala haina haja haraka, sawa. Na kukiwa na changamoto yoyote, ndio mje ofisini tuone tunarekebisha, tunafanya hivyo.
Shida ni mazoea, lakini raha pia ni mpito. Kwa kikubwa zaidi tujitokeze, lakini tujitoe kile kidogo ambacho tulichonacho tuweze kumchangia Amos, kijana mdogo ambaye mwenye ndoto zake na amelala kitandani sasa hivi, ambaye anahitaji kufikia kule ambako ndoto zake pia zilipo. Kwa hiyo tumchangie kupitia akaunti namba ya CRDB 0152 41 36 29 00 0 pia tena, lakini jina litatokea ni Amos Gabriel Amos pia. Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe.